Rais mteule wa Marekani Donald Trump ametishia kutoza ushuru wa asilimia 100 kwa muungano wa mataifa 9 wa BRICS iwapo yataunda sarafu pinzani dhidi ya dola ya Marekani. Katika ukurasa wake wa mtandao wa X, Trump ameandika kuwa wazo kwamba nchi za BRICS zinajaribu kujiepusha na dola limefika mwisho. Nchi zenye nguvu kubwa duniani, China na Urusi, ni sehemu ya muungano wa BRICS pamoja na Brazil, India, Afrika Kusini, Iran, Misri, Ethiopia na Umoja wa Falme za Kiarabu. Wakati wa uchaguzi wa Marekani, Trump alifanya kampeni ya kutekeleza ushuru wa wigo mpana. Ametoa vitisho vya kutozwa ushuru mkubwa katika siku za hivi karibuni. Ujumbe huo kutoka kwa Trump, ambaye atachukua madaraka rasmi Januari 20 mwaka ujao, ulilenga BRICS, muungano wa mataifa mengi yanayoinuka kiuchumi. Wanasiasa wakuu nchini Brazil na Urusi wamependekeza kuunda sarafu ya BRICS ili kupunguza utawala wa dola ya Marekani katika biashara ya kimataifa. Na kwingineko, mazungumzo ya wiki nzima kuhusu mkataba wa kihistoria wa Umoja wa Mataifa kuhusiana na taka za plastiki yamekwisha bila ya wajumbe kufikia mwafaka kuhusu taka za plastiki huko mjini Busan. Hatua hii ni pigo kubwa katika kukabiliana na uchafuzi unaoongezeka wa mazingira utokanao na taka za plastiki. Katika mazungumzo hayo, mataifa zaidi ya 100 yamekubali kuweka kiwango cha uzalishaji wa taka za plastiki ikiwemo Mexico, Panama, Rwanda na Umoja wa Ulaya. Lakini mataifa yanayochimba mafuta kama Saudi Arabia na Urusi yamepinga vikali hatua hiyo na badala yake yakataka makubaliano hayo yajikite katika njia bora za kutupa taka za plastiki. Duru hii ya tano ilichukuliwa kuwa ya mwisho ya mazungumzo hayo, lakini sasa mjadala huo utaendelea hapo mwakani.